Asante sana mabibi na mabwana mahali popote mlipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Najua kuna siku nilisema mimi sihami taifa letu la Kenya kwa sababu unapoamuka unapatana na vitimbi kila wakati. Sasa ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto ambaye ni rais wa tano baada ya kesi kuwasilishwa ili kumng'atua mamlakani naibu rais wa tatu katika taifa letu la Kenya Profesa Kindiki baada ya kuapishwa na kuingia afisini kama naibu rais mpya. Nitakueleza nani amewasilisha kesi katika mahakama na ni kwa nini, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kiundani ili kukueleza kwa kina na vile katiba inasema kuhusu wale ambao wako qualified kuchukua afisi ya unaibu rais humu nchini. Kabla niendelee, naomba tu ikiwa unatazama, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Karibu ili ni ikueleze kwa kina. Kenya iko na mengi. Najua sasa tulikuwa tunaamini siasa huwa inaingia baada ya kila miaka 5 wakati tunaenda kufanya uchaguzi kwa viti mbalimbali, lakini baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani, ilionekana ni mlango ulifunguliwa kisiasa. Sielewi ni siku gani ambayo tutaenda kupokea maendeleo kutoka kwa serikali zetu, haswa ile ya kitaifa na zile zingine za akaunti. Sasa ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya mwanaharakati mmoja kwa jina Joseph Enoch Aura kuwasilisha kesi katika mahakama ya Milimani na kusema kwamba naibu rais mteule ambaye aliweza kuapishwa na kuingia afisini Profesa Kindiki hastahili kushikilia wadhifa ambao anashikilia kwa sasa hivi kwa sababu ni kinyume na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke nasema ya kwamba petition seeking to remove Deputy President Kithure Kindiki from office filed in court. Yaani kesi ya kumng'atua mamlakani. Ai, sielewi sasa Kindiki yuko wapi? Kumng'atua mamlakani imewasilishwa katika mahakama. Now, Joseph Enoch Aura ni mwanaharakati kupitia wakili wake kwa jina Harrison Kinyanjui anadai kwamba kulingana na kesi hii iko na ukurasa 215. Kwa sababu sina wakati, siendi kueleza kila kitu kwa sababu sina wakati, ila tu kupitia juujuu ndio tuingie kiuchanganuzi. Now, kulingana na yeye anasema ya kwamba kuteuliwa kwa naibu rais Profesa Kindiki ni kinyume na sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Kwa nini anasema hivyo? Hakuna siku tulishuhudia kwamba Profesa Kindiki alikuwa amejiuzulu kutoka wadhifa ambao alikuwa ameshikilia wa kuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Kwa hivyo hii inamaanisha hata sasa hivi tunadanganywa, Kindiki ni waziri. Tungeona barua ya kujiuzulu. Kwa hivyo alipoteuliwa ilikuwa kinyume na sheria. Hastahili kushikilia ile afisi ambayo anashikilia kwa sasa hivi.
Anasema ya kwamba anadai Kindiki ama Rais William Ruto alikiuka katiba kipengele article 137 2B ambayo inazungumzia qualification and disqualification za rais na naibu rais. Sasa amesema liwe liwalo, watahakikisha kwamba Kindiki ametolewa afisini. Sijui kwamba wataenda kufaulu. Na anaendelea kwa kesi hii kwa kusema ya kwamba Mudavadi ambaye ni waziri mkuu ama Premier Cabinet Secretary ukipenda, aliwekwa kushikilia tu afisi ya Wizara ya Usalama wa Ndani, ni kinyume cha sheria. Sasa kuna kitu nataka kusoma kulingana na vile kesi hii inasema, moja tu, then I will put it into perspective. Anasema hivi: Kindiki's appointment goes against Article 137, which states that no person can be appointed as deputy president if they are a public officer or acting in any state or other public office. Kindiki is still recognized as Interior Cabinet Secretary, as no gazette notice was issued notifying Kenyans of a vacancy in the position. Hiyo ni kesi ambayo imewasilishwa. Now, I want to put this into perspective. Tujiulize swali. Je, mwanaharakati huyu atafaulu kumuondoa mamlakani Profesa Kithure Kindiki? Haiwezekani. Liwe liwalo, liwalo na liwe, haiwezekani. Kwa nini? I'm going to defend my answer. One. Wakati Profesa Kithure Kindiki alikuwa anaapishwa kuingia afisini kama naibu rais mpya, jaji mkuu Martha Koome alihudhuria uapisho wa Profesa Kindiki, kumaanisha wanasheria wanaelewa ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea behind the scenes. Haiwezekani kwa sababu kesi inapowasilishwa mahakamani, ana imani kwamba majaji wanaenda kutekeleza na kufuata uwazi ili kufanya maamuzi. Mahakama Kuu ilikuwa ishatoa maamuzi kwamba Profesa Kindiki aapishwe na kuingia afisini. Hizi zingine ambazo zinaanza haziwezi enda mahali, liwe liwalo, kwa sababu Martha Koome alikuwa, kumaanisha alikuwa anaelewa everything. Point number 2, kwa nini mwanaharakati huyu hawezi kufaulu? Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kuna ujumbe aliandika katika mtandao, kumaanisha aliadmit, alikubali tu kwamba hiyo afisi nimeachilia, akaiachilia kwa Profesa Kithure Kindiki. Wakati aliweka post nyingine hapo, nilifanya uchanganuzi katika kanda ingine hapo, nikaeleza vile ameridhika, ameenda nyumbani kule Mathira na familia yake wanaendelea kusherehekea, na hata anaendelea kusema ya kwamba wakati huu kuna wakati ambao anatembelea marafiki wake, kumaanisha wakati alipokuwa uongozini ilikuwa difficult. Unajua ukiwa state, hata Ruto kuna vile hawezi fanya maswala fulani kwa sababu analindwa na state. Hii ni ishara tosha kwamba Kithure Kindiki ni naibu rais. Lakini katika taifa letu la Kenya, siasa haina mwanzo, haina mwisho. Tutaendelea na maswala ya kuzungumzia mambo ya siasa humu nchini hadi mwaka wa 2027 wakati tutakuwa na uchaguzi mwingine. Lakini kwa kusema ukweli, katiba nayo haikufuatwa kwa sababu wakati jina linawasilishwa katika bunge la kitaifa kulingana na sheria, ni kwamba sheria inasema ya kwamba tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC ndiyo inastahili kuapprove jina lile ambalo linafikishwa katika bunge La kitaifa. Lakini sasa hatukuwa na mwenyekiti wa tume hiyo, hatukuwa na makamishena, sijui hiyo barua ilitoka wapi, lakini hayo yote yaliweza kufaulu. Ladies and gentlemen, what do you think? Huyu mwanaharakati anaenda kufaulu ama atazama ndani ya maji? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunasoma na kupitia, lakini sisi tuendelee kusubiri tuone ikiwa atafaulu, lakini ni ngumu kama kugonga mwamba. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Nashukuru wale ambao mnaendelea kutazama kanda zote zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Be blessed by our supreme being who lives on the heaven. I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please, please, I beg you, I'm not commanding you, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button, and remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.